First key to worship. You cannot worship him whom you don't know and the value of whom you don't know. You must know the value of your God for you to have true worship towards him. Hiyo ninasema acknowledging God and his supremacy, kumwelewa Mungu na nguvu zake. Hiyo itapatia worship yako power, na kando na kupatia tu kusema itapatia worship yako power, worship inaanza, genuine worship inaanza na kuelewa the worthiness of your God. Genuineness ya worship, true worship yanayotoka kwa moyo wa mtu binafsi inatokana na mtu kuweza kuelewa the worthiness of God. Kabla ya kuanza kumwabudu, kaa chini umwangalie ni Mungu aina gani, ni Mungu aliyefanya nini, ni Mungu anayerepresent nini kwa maisha yako. Who is this God that we worship? Because sasa unasema unaabudu Mungu aliye mbinguni. Kuna watu wanaabudu pia miungu mingine and they trust in those gods. They place much effort to those gods kwa sababu wanajua faida ya hiyo miungu. Kwa hivyo kama hujajua the worthiness of God, ukiwa unatembea na mambo mengine yajitokeze mbele, uta lose worship. If you don't know the worthiness of your God, when you reach in places of trial, you will lose worship. Utaanza hiyo mambo yata rise competition with the worthiness of your God. Kila masaa wokovu anapoishi, changamoto zinazokuja huwa zinaanza kuleta changamoto, zinaanza kufight the worthiness of God. So for you to remain connected to God, for you to remain deep in worship, you must understand the Lord God whom you worship, kwa sababu kuna changamoto mbele. Mungu akawaambia hapo katika mstari wa 23 ya kwamba muelewe na mtambue ya kwamba kuna miungu iko kwa nchi, but don't worship these gods. Don't show them that you value them. Don't place your value to these gods. Keep on valuing me. Endeleeni kuniona mimi ni wa thamani kwenu. Worship, true worship inakuja kwa wewe kuweza kuzidi kuweka thamani ya Mungu katika macho yako, katika akili yako na katika moyo wako. Praise God. Hello. So first key is acknowledging the worthiness of God, kuelewa thamani ya Mungu na kumwinua na kumtukuza. Ili uelewe thamani yake, unaangalia his creation na unaangalia his abilities in what he has created, you being one of them that has been created by him. So you live because of the power and the supremacy of God. You know he is the Lord God who is worthy to be worshipped, because hakuna mwingine aliyefanya yale ambayo unajua yaliyofanya kwa maisha yako. So realizing and understanding the worthiness of your God, that is the first key. Itaanza kufanya moyo wako unabubujika, itafanya moyo wako uweze kuwa na nguvu nyingi, itaanza kupatia mtazamo wa kuona mambo hayako na nguvu zaidi ya yule unayemjua, maana yote umeweka chini ya miguu yake, yameumbwa na yeye, yamewekwa kazini na yeye, na yeye anaweza kuyafanya yaweze kuwa sawa kama hayako sawa. That's why he brought his only begotten son, ambaye amekuja in his image and likeness so that we can see God through him. Nimekuja kukuambia, keep on worshiping and seeing the worthiness of God. See what God has created. Value what he has done. And when you do that, chochote utakachokutana nacho kitakuwa na uwezo wa kuchallengiwa and by the worthiness of God that you have instilled in your mind and in your heart. That is the first key to unlock worship.